Ewe nafsi yenye matumaini, rejea kwa Mola wako mlezi ili hali umeridhia na kuridhiwa. Basi ingia kwa waja wangu wema na ingia katika pepo yangu. Karibu katika simulizi ya kumbukumbu ya kufariki mama wa waumini, na si mwingine ni Khadijatul Kubra alayha salam. Msimuliaji wako ni mimi Latifa Mohammed. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Karibu. Jina lake ni Khadija, baba yake ni Khuwailid bin Asad, mama yake ni Fatuma binti Zaida, mume wake ni Muhammad bin Abdullah, watoto wake ni Qasim, Twahir na Fatima Zahra alayha salam. Cheo chake ni mama wa waumini. Alizaliwa katika mji wa Maka na alikufa siku ya tarehe 10 mwezi wa Ramadhan miaka mitatu kabla Hijra akiwa na umri wa miaka 64 na alizikwa Maka. Bi Khadija salawatullahi alaiha alikuwa ndiye mke pekee wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka alipofariki. Baba yake na mama yake wote walifariki wakipishana miaka 10 kati yao. Mali na utajiri wao uligawanya kwa watoto wao, lakini ilikuwa ni Bi Khadija alichukua biashara ya familia na kuiendeleza. Faida aliyokuwa akipata alikuwa akisaidia maskini, wajane, vizuka, mayatima na walemavu katika mji wa Maka. Kutokana na tabia njema ya Bi Khadija, Waarabu japo wakati huu walikuwa wakimdharau mwanamke yeyote, walimheshimu na kumpa jina la Twahira, yaani aliye msafi. Aidha alikuwa akijulikana pia kwa jina la Malkia wa Maka kutokana na utajiri wake. Watu wengi mashuhuri, watukufu na wafalme walitaka kumoa, lakini aliwakataa wote. Mnamo mwaka 595 Bi Khadija alikuwa akitafuta mtu wa kusimamia msafara wake wa biashara kuelekea Syria. Abu Talib alayhi salam alimpendekeza kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikwisha sikia juu ya uaminifu wake na ukweli wake. Bi Khadija alikubali kumwajiri japo Muhammad alikuwa na uzoefu mdogo katika biashara. Kumsaidia Bi Khadija, alimtuma mtumishi wake Maisara kusaidiana na Muhammad. Msafara wa biashara ulifanikiwa sana na kupata faida kubwa, na alipokuwa Bi Khadija juu ya umahiri na ustadi wa Muhammad na nidhamu yake katika biashara, Bi Khadija alivutiwa sana na Muhammad. Bi Khadija alikuwa ni mtu wa kwanza kuamini ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alitumia uwezo na utajiri wake katika kuisaidia dini ya Kiislamu. Kuwepo kwa Bi Khadija salawatullahi alaiha pamoja na Mtume wa Islam kulikuwa na umuhimu mkubwa kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitaja kifo cha mkewe kipenzi kuwa ni msiba mkubwa. Mtume aliutaja mwaka aliofariki dunia Bi Khadija na msaidizi wake mwingine mkubwa, yaani Abu Talib, kuwa ni mwaka wa majonzi na huzuni. Hii ni kwa sababu Abu Talib ami yake Mtume pia alifariki mwaka huo huo. Mtume anasema, Khadija aliniamini kipindi hakuna yeyote aliyeniamini. Alikubali Uislamu wakati watu walinikana, na alinisaidia na kuniliwaza wakati hapakuwa na yeyote wa kuniunga mkono kunisaidia. Msikilizaji mpendwa, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Umepata kusikia historia fupi ya mama wa waumini Bi Khadija alayha salam, kuanzia kuzaliwa kwake hadi kifo kilipomfika na namna alivyokuwa wa kwanza katika kuamini Uislamu. Shukrani za dhati kwako wewe uliweza kutega muda wako kusikiliza na kutizama Shohadaa Media. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi zijazo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Latifa Mohammed. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
يهتدي الحيران فيه، والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا، واغفر به ذنوبنا، واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق.